Aprili.
Namna hali tete imekumba eneo la Burati, kaunti ya Isiolo kufuatia mauaji ya watu 9 wanaodaiwa kushambuliwa na majangili waliojihami kwa bunduki. Watu 6 miongoni mwao 9 waliouawa tayari wamezikwa katika makaburi ya LMD Muslim, huku wakazi na viongozi wakiitaka serikali kuchukua hatua ya dharura ya kuwafurusha wafugaji haramu kutoka kaunti jirani waliovamia mashamba ya wenyeji. Wakiongozwa na naibu gavana wa Isiolo Abdi Issa na mbunge wa Wajir North Ahmed Abdi Salam, aliye mmoja waliopoteza wapendwa wao, wanataka baadhi ya wenyeji waliohitimu kuwa polisi wa akiba kupewa bunduki za kuwalinda wakazi. Watu wengine 4 wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Isiolo.
Ni masaka ilifanyika zamani, ni mambo ya wizi wa mfugo, labda mtu mmoja wawili wanaweza potesha maisha, lakini imefika kiwango ni tunaweza kusema militia walitoka huko upande ya Samburu, walikuja kutufahamia ufahamizi ambaye ni hali ya juu, waliweza kupotesha maisha ya watu 9 ambaye innocent, hawakuwa na shida yoyote.
Usiku na mchana tunalia, madugu zetu namalizwa. Watu ile namaliza nafata sisi kutoka boma yao, anakuja kufata sisi kwa boma yetu, namaliza madugu zetu. Madugu zetu umekusha. Tunaongea na nani? Tuko na serikali.
Indeed, the Samburu community, armed militia from the Samburu community have done attack on numerous occasions. The aspect of disarmament of this community was raised on numerous occasions. It is unfortunate that this disarmament program has not been done to date.
We ask the government that this kind of banditry cannot continue because over 50 people have died in the last 2 months. This has to stop. The government has to intervene before people take other measures which are not necessary.
Muungano wa Azimio umekamilisha mipango ya kusajili